Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya LATRA. Karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Jina langu ni Deusdedit Masemba na kukaribisha ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, tunapozungumzia maendeleo ya nchi na kukua kwa uchumi, basi hatuwezi kuacha kugusa swala la usafiri. Shughuli za kila siku zinawezekana kwa sababu watu wanaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa hatuwezi kuacha kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji na uboreshaji unaofanyika katika sekta ya usafiri, ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu na uwekaji wa sera bora. Mtazamaji, hebu jiulize, maendeleo yote haya tunayoyazungumzia yana maana gani kama safari yako sio salama? Au safari ina furaha gani kama hauna uhakika wa kufidiwa endapo utapatwa na janga lolote uwapo safarini? Kwa mujibu wa sheria ya LATRA ya mwaka 2019, LATRA ina wajibu wa kuratibu usalama wa usafiri ardhini, na kwa mujibu wa masharti ya leseni ya usafirishaji, chombo hakiwezi kupewa leseni ikiwa hakina bima. Hii inatuleta kwenye kipindi chetu siku ya leo, ambapo tunaangazia kwa kina shughuli mbalimbali zinazofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA. Bwana Frank Shangali, meneja wa TIRA kanda ya Mashariki, anaanza kwa kututambulisha TIRA ni nini na majukumu yake.
Ni taasisi ya serikali iliyoundwa na sheria namba 9 ya mwaka 2010 ambayo ina malengo kadhaa ya kusimamia sekta ya bima, ambayo majukumu yake mojawapo ni utoaji wa elimu, pili uandikishaji na usajili wa makampuni na watoa huduma za bima nchini, lakini pia inatumika kama chombo cha ushauri wa serikali kuhusu masuala mbalimbali ya bima, lakini kushughulikia malalamiko mbalimbali yanayohusiana na huduma za bima ambazo wananchi wamezipata na kutokuridhika nazo, lakini pia kusimamia biashara za siku kwa siku ambazo zinaandikishwa kwenye soko kupitia mfumo unaitwa TIRAMIS ambao tunausimamia sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania.
Bwana Shangali anatuelezea kwa kina maana ya bima na namna bima za magari zilivyogawanywa.
Bima ni mfumo au ni mfuko unaotengenezwa kwa ajili ya kulipa madai pale ambapo yanatokea au kutoa mafao pale ambapo yanatokea janga. Kwa mfano, ziko bima aina mbalimbali. Kuna bima za muda mrefu na bima za muda mfupi. Bima za muda mfupi ni zile ambazo zinatumika ndani ya mwaka mmoja au changizo zake au tozo zake zinatozwa ndani ya mwaka mmoja na fidia zake zina cover ndani ya mwaka mmoja. Lakini kuna bima za muda mrefu ambazo ni bima za maisha ambazo ndio tunaziita bima za muda mrefu. Kwenye bima za muda mfupi na zenyewe zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna bima za muda mfupi ambazo zinahusika na mali, vyombo vya moto, moto wenyewe ambazo zinakinga majanga ya moto. Kimsingi bima inalenga kuhakikisha kwamba wale ambao wanaopata majanga wanaungana wachache, watu wanaungana walio wengi, wanaopata majanga wachache wanaweza kupata fidia kutokana na mfuko ambao wamekubaliana. Lakini pia tukizungumza tu bima za magari peke yake, tumezigawanyisha pia katika makundi mawili makubwa, ambazo ni hizo bima za bima kubwa na hizi bima ndogo. Tukisema bima ndogo maana yake tunazungumza bima zile ambazo ziko kwa mujibu wa sheria, ambazo zimelenga kuwalinda wale watu watatu, unaita third party insurance. Ile inapotokea mtu wa tatu umempatia amepata janga, bima ulioikata iweze kumpa fidia. Lakini bima hizi, bima kubwa tunasema comprehensive, hizi zinalenga kulinda mali au chombo cha mkata bima pale ambapo ametokea amepata janga na kile chombo chake kimepata madhila, basi mfuko wa bima unawajibika kumlipa yeye, na kama imeleta madhara pia na hata kwa mtu wa tatu inawajibika pia kutoa fidia.
Mtazamaji, Bwana Shangali anatuelezea kwa kina matakwa ya kisheria ya kila mmiliki wa chombo cha moto kuwa na bima.
Kwa mujibu wa sheria tatu ambazo zinasimamia masuala ya bima, ambayo nimesema sheria ya kwanza ni sheria iliyounda mamlaka ya usimamizi wa bima, imeainisha matakwa ya watu kukata bima kwa lazima, kusimamia sheria ya mandatory insurance au bima za lazima. Lakini ziko sheria ya usalama barabarani, sheria ya traffic ya usalama barabarani inataka mtumiaji wa chombo anapotoka barabarani ahakikishe kwamba anakata bima. Lakini kuna sheria ya vyombo vya moto, sheria ya bima ya vyombo vya moto, na yenyewe pia imeendelea kusisitiza namna ambavyo wananchi wanatakiwa wakate bima na imeainisha wananchi wanatakiwa wapate fidia pale ambapo wamepata ajali za barabarani. Sheria ya bima pia imezigawanya vyombo vya moto katika makundi makuu manne kulingana na shughuli au matumizi ya chombo husika. Kundi la kwanza ni magari ambayo yanatumika kwa ajili ya matumizi binafsi, naita private use. Gharama yake ni shilingi 118,000. Na gharama hii ndio gharama ambayo tunasema ni ndogo zaidi ukilinganisha na makundi mengine ambayo nitayataja baadaye, kwa sababu ya ile risk exposure ambayo ipo. Mtu anapotumia gari binafsi ambayo alitumia kwa ajili ya uzalishaji, tunategemea matumizi yake, atatoka kazini, ataenda nyumbani. Kwa hiyo ile riski ya kupata janga inakuwa ni ndogo ukilinganisha gari ambalo linatumika kwenye matumizi ya kubeba abiria au kubeba mizigo, kwa sababu unaweza kuta kwa siku nzima gari linazunguka kwenye kufanya nini? Kufanya kazi. Kundi la pili ni magari ambayo yanatumika kwenye biashara. Kwa hiyo magari haya yamegawanyika pia na wenyewe kwenye makundi fulani, yaani gharama zao zinategemea na matumizi ya gari au ruti ambayo gari inatembea. Kwa mfano mabasi ambayo yanazunguka ndani ya mkoa, tukimaanisha daladala, tumeziweka gharama zake kuwa ni shilingi 15,000 kwa siti. Kwa hiyo kama gari ya mwananchi na siti 15 au 50, utachukua hiyo siti 50 utazidisha mara siti moja shilingi 15,000. Gharama hiyo inakuwa haijumuishi gharama ya ongezeko la thamani. Kundi la pili kwenye magari ya abiria ambalo linatoka nje ya mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa mfano gari zinazotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, Mbeya na maeneo mengine, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa siti moja. Maana yake ni kwamba kwa nini tunamweka magari yanayozunguka ndani ni shilingi 15,000, lakini haya yanaenda nje ya mkoa ni shilingi 30,000 kwa siti? Ni kwa sababu pia ile risk exposure, kwa sababu gari linalotoka hapa kwenda Mwanza unaweza ukaona speed inayokwenda, umbali. Hizo gharama zimeainishwa kuhakikisha kwamba anayepanda lile gari anahakikisha kwamba anakingwa kwa shilingi 30,000, na mwenye gari ana wajibu kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba anakatia bima kila siti kwa gharama ya shilingi 30,000. Lakini yako magari mengine ambayo yanakodishwa, ni yanabeba abiria lakini yanakodishwa, ni magari maalum mnaita special hire, kwa ajili ya kupeleka misiba, kuhamisha wananchi kutoka eneo nyingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiofisi au za kijamii. Hizo gharama yake ni shilingi 10,000 kwa siti moja. Maana yake hizi gari kwa sababu hazifanyi biashara mara kwa mara na zinakuwa ziko kwenye kazi maalum, gharama yake tumeweka ni shilingi 10,000 kwa siti moja. Lakini yako magari yanabeba wanafunzi, na wenyewe tumeziona kwa sababu zinabeba wanafunzi, na kama unakumbuka miaka ya nyuma tulishapata ajali ya Lucky Vincent na kuna ajali ilitokea Mtwara. Tunatamani wale wanafunzi wawe wamekingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hizi gari zinazobeba abiria gharama yake iwe ni shilingi 7,500 kwa kila siti kulingana na siti zilizoko kwenye gari husika. Lakini kundi hilo hilo la gari za commercial tunaziita ni magari yanayobeba mzigo, ambazo magari haya yatachajiwa gharama zake kulingana na uzito unaobebwa kwenye gari husika. Lakini kuna ya hizi gari ambazo zimetumika sasa hivi kama mnaziita Uber au wengine wanaziita taxi mtandao, zile zinatakiwa zichajiwe shilingi 177,000 kwa sababu zinatumika kwenye biashara. Lakini pia tuna kundi la mwisho la pikipiki na bajaji. Pikipiki ambayo inatumika kwa ajili ya matumizi binafsi, gharama yake ya bima ni shilingi 59,000 ya Kitanzania, gharama hiyo ikiwa inajumlisha na VAT, lakini hiyo inatumika kwenye matumizi binafsi. Lakini kwa pikipiki ambayo inatumika kwa matumizi ya bodaboda, tunasema tumezoea neno bodaboda ya kubeba abiria kwa kusafirisha sehemu moja au sehemu nyingine, gharama yake ni shilingi 76,500.
Tukiwa tunamaanisha gharama hiyo inajumuisha pia na gharama za VAT. Lakini kuna bajaji zinatumika kwa ajili ya matumizi ya kibiashara. Hizo bajaji zinatakiwa zilipiwe shilingi 141,600, ikiwa ni gharama inajumuisha na VAT.
Mtazamaji, tumeona kwa namna gani sheria inatuelekeza kuhusu ukataji wa bima. Bado tupo na Bwana Shangali na anaendelea kutuelezea faida za kuwa na bima katika chombo chako.
Kwanza mimi niseme bima inakusaidia mwananchi kwanza kuishi kwa kujiamini, nikiwa namaanisha bima kwa ujumla wake. Lakini faida kubwa ya bima inasaidia kulinda uchumi wa nchi yetu, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, lakini uchumi wa nchi kwa pamoja. Nikupe mfano, leo ikitokea mimi nimepata ajali nikakaa nyumbani, nategemewa na watoto wanne, nina mke na jamaa na ndugu ambao wananitegemea. Kwa hiyo ikitokea kama sina bima, zipo fidia nitazikosa za kuweza kusaidia wale wategemezi wangu pale inapotokea bima kukata bima au sikupata fidia, kwa sababu aidha labda mmiliki wa chombo au chombo nachotumia hakina bima. Kwa hiyo inasaidia kuishi kwa kujiamini, lakini kukinga maisha ya watu na kulinda uchumi wa mtu mmoja mmoja. Lakini pia bima inakuondoa kwenye madhila ya kupata kesi za jinai pale ambapo umesababisha ajali barabarani. Kwa mfano, kwa bima za vyombo vya moto, ambapo inatokea bahati mbaya kwamba gari imefeli breki imemgonga mtu. Ukiwa una bima, kesi yako itahukumiwa kulingana na mujibu wa sheria hizi nilizozitaja, na hazitakupa kesi za jinai za kufungwa kwamba kama ni za mauaji. Kwa hiyo zinakupa ahueni kwamba kama imetokea bahati mbaya, kwa sababu utumiaji wa vyombo kuna mengi mambo yanatokea ajali ambayo hauyatarajii. Kwa hiyo tunategemea kwamba wananchi watakata bima kuhakikisha kwamba wa vyombo vyao wanavyovitumia barabarani, ili panapotokea ajali wasiende kwenye kesi za jinai, bali kesi zihukumiwe kulingana na mujibu wa hizi sheria nilizozitaja.
Licha ya bima kuwa na faida nyingi, je, ni vigezo gani vinazingatiwa ili mtu wa tatu aweze kunufaika na bima, hususan abiria wa chombo cha usafiri kibiashara?
Kwanza, abiria anatakiwa awe ni msafiri kwenye chombo husika. Kwa chombo ambacho tuchukulie kwa mfano vyombo hivi vya usafiri ambavyo ni vya public, ni mabasi au daladala, wajibu wa abiria ni kuwa na tiketi ya chombo husika. Lakini kwa yale magari ambayo yanaenda mkoani, tunaamini kwamba abiria atahakikisha kwamba ameingia kwenye manifest, na mmiliki wa chombo atahakikisha kwamba ametengeneza manifest. Manifest maana yake ni ile orodha ya wasafiri kwenye chombo husika ambayo mwenye chombo ana wajibu wa kuitunza, kuhakikisha kwamba panapotokea ajali, panapotokea madai, wajulikane watu walioko kwenye orodha husika ambao walisafiri na chombo husika ndio wanastahili kulipwa. Kwa hiyo wajibu wa kutunza hizo nyaraka ni za muhimu, pia na tiketi ya kusafiri. Kwa mujibu wa LATRA ambao tunasema tunafanya kazi kwa ushirikiano, tumeona kulikuwa kuna changamoto sana ya watu kusema tiketi hazipo. Kwa hiyo tiketi ambazo tunazozirecommend ni tiketi za mtandao ambazo zimetolewa kuhakikisha kwamba mwananchi au msafiri yeyote anapata tiketi ya kielektroniki ambayo inatolewa na mtoa huduma kulingana na mujibu wa leseni yake na masharti ya leseni ambazo zinatolewa na LATRA.
Mtazamaji, Bwana Eyudi Nziku, afisa leseni na usajili kutoka LATRA, anatuelezea shughuli wanazozifanya ili kupata leseni ya usafirishaji na sababu za kuzingatia swala la bima.
Kazi ambazo tunafanya hapa ni kupokea maombi ya wasafirishaji, lakini pia tunapokea maombi ya leseni kwa magari yanayotoa huduma kibiashara. Baada ya kuwapokea yale maombi, tunahakiki taarifa zao. Baada ya kuhakiki, tunaangalia vielelezo vyote ambavyo msafirishaji amewasilisha kama vimekidhi taratibu za kisheria. Tukishakamilisha taratibu zote, tunawasilisha kwenye sehemu ya pili ya uthibitishaji wa yale maombi. Kwenye maombi ya leseni, tunapokea maombi ya leseni yakiwa yameambatanishwa na kadi ya gari husika. Pia kuna kielelezo kingine kinaitwa hati ya bima, na kielezo kingine ni ukaguzi wa gari kutoka jeshi la polisi pamoja na risiti ya malipo ya ule ukaguzi. Hati ya bima huwa tunazingatia Kiwango ambacho msafirishaji amelipia ile gari kulingana na zile taratibu za bima. Kwa mfano, kwenye hati ya bima ya gari ambalo linatoa huduma ya kusafirisha abiria, tunachokiangalia kwenye ile hati, tunataka tuangalie kama msafirishaji amekata bima kulingana na idadi ya siti ambazo zipo kwenye kadi ya gari. Na kitu kingine tunaangalia kiasi ambacho amelipa kwenye ile bima kulingana na taratibu za bima. Kuna viwango tofauti tofauti ambavyo vinatakiwa vilipwe, hasa kwenye upande wa magari yanayotoa huduma za masafa marefu na magari mengine yale ya kukodi na magari mengine yanayotoa huduma za usafiri wa mjini. Kwa kuwa tunatoa leseni za usafirishaji, huwa tunazingatia hilo eneo la bima. Bima inasaidia pale inapotokea ajali, wale wasafiri ambao wanakuwa ndani ya gari wanatakiwa walipwe fidia kupitia bima. Lakini pia kama gari likiharibika, ile bima inatumika kwa ajili ya kulipa hizo fidia. Na kama kuna mizigo ambayo imepotea ndani ya gari linapopata ajali, pia bima inatumika kulipa hizo fidia. Ndio maana kwenye hilo eneo la bima huwa tunaliangalia kwa makini sana kuhakikisha kwamba msafirishaji amekidhi hicho kigezo cha bima.
Maelezo mazuri ya Bwana Nziku yanatupeleka katika stendi za mabasi ya mjini, yani daladala, ili kuhakiki uwepo wa vyombo vyenye bima hai na vinavyofuata masharti ya leseni ya usafirishaji. Bwana Frank Shangali anatuelezea ukaguzi uliofanyika na matokeo ya ukaguzi huu.
Katika siku ya leo tumeweza kukagua baadhi ya magari yanayobeba abiria. Nia ni kuhakikisha kwamba tunamlinda mtumiaji wa vyombo vya moto nchini na kuhakikisha kwamba anapata uhakika wa ulinzi pale anapotokea mpata janga aweze kupata fidia. Ikiwa na majukumu ya kulinda abiria, sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima TIRA pamoja na LATRA wote tuna majukumu ya kuhakikisha kwamba abiria au mtumiaji wa chombo cha usafiri analindwa. Tumeamua kushirikiana na LATRA kwa sababu moja. Kwanza, sisi ni taasisi za serikali ambazo zinatakiwa zinafanya ukaguzi kwa mmiliki wa chombo mmoja. Sasa tunaona ni changamoto mmiliki wa gari kuanza kusumbuliwa. Leo anakuja LATRA kwa wakati wake, kesho anakuja TIRA, kesho atakuja TRA. Lakini tunataka sasa sisi kama mamlaka na viongozi walivyotuelekeza viongozi wakuu wa nchi kwamba tumuondolee usumbufu yule mwananchi anayomiliki gari lake na wale abiria wanaotumia kile chombo. Tukifanya ukaguzi mara moja, huyo mtu anakuwa huru, anaweza akaendelea na safari kuliko kuwa na usumbufu wa kila mara kumkagua chombo hicho hicho kimoja, lakini mamlaka za serikali tofauti tofauti, wakati serikali ni moja. Kwanza abiria wamefurahia, ambao sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tunaangalia interest ya watumiaji wa vyombo vya moto ambao ni abiria. Wamefurahia sana kwamba walikuwa hawajui kuna vyombo vingine ambao tumevikamata, kama unaweza ukiona viko upande wangu wa kulia hapa, vimeonekana havina bima na vinabeba abiria. Kwa hiyo tumeona tuvizuie mpaka pale ambapo watakapotimiza masharti ya leseni zao za LATRA, lakini pia katika masharti na matakwa ya sheria ya bima kuhakikisha kwamba mmiliki wa chombo cha moto lazima awe na bima. Lakini tumeona kuna magari mengi tumeona hayana bima. Kwa hiyo niwatake tu wananchi na wamiliki wa vyombo kwamba tutakuwa na hili zoezi kwa huu mwezi mzima wa 6 mkoa wa Dar es Salaam. Tutazunguka stendi zote na sehemu viunga mbalimbali vya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunakagua, tunahakikisha kwamba wanakata bima. Lakini pia niwahamasishe makampuni na watoa huduma za bima watumie nafasi hii ambayo tuko kwenye kaguzi, waweze kuhakikisha kwamba wanawapa huduma za bima wale wananchi ambao watakuwa na vyombo vyao ambao vinataka kukatiwa bima.
Bwana Festo Matembo, afisa leseni na usajili kutoka LATRA, anatuelezea namna ambavyo mamlaka huhakikisha masharti ya leseni yanatekelezwa na kutupa mrejesho wa ukaguzi huu.
LATRA huwa tunatoka nje kutembelea sehemu mbalimbali kwa watoa huduma na pia kwa watumiaji wa huduma kama vile abiria kwa ajili ya kufanya ukaguzi, kuona ubora wa huduma ambayo inatolewa, lakini pia kwa ajili ya kuchukua changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo abiria pamoja na watoaji huduma. Pia tunatoka nje kwa ajili kuangalia utekelezaji wa masharti ya leseni.
Baadhi ya masharti ya leseni kama vile gari kuwa na leseni hai ya usafirishaji, kuvaa uniform sare kwa dereva na kondakta, kuwa na chombo cha taka katika gari, kutoa tiketi na kuchaji nauli ambayo ni sahihi kulingana na mamlaka. Kwa ujumla, katika eneo hili la Mbagala, stendi ya Mbagala, baada ya kufanya ukaguzi tumegundua kwamba utekelezaji wa masharti ya leseni upo kwa ujumla upo wa hali ya juu. Magari yao yana leseni mengi, wanaenda ruti ambazo sahihi, wana madereva na makondakta wanavaa uniform safi na nadhifu, wana vyombo vya taka katika magari yao, wanatoa tiketi kwa abiria. Ingawa wapo wachache, watoa huduma wachache ambao wanakiuka masharti ya leseni, tunaendelea kuwaelimisha, tunajitahidi kuwaelimisha ili waweze kuendana na kama masharti ya leseni yanavyotaka. Wito wangu kwa wamiliki, madereva pamoja na makondakta, wajitahidi kuzingatia masharti ya leseni, wajitahidi kutoa huduma bora kwa abiria. Lakini pia kwa madereva na makondakta wajitahidi kuvaa sare nadhifu, wasinyanyase abiria, watoe tiketi, wafikishe, wasikate ruti, wafike ruti mwisho wa ruti, pia wachaji kiwango sahihi cha nauli. Napenda pia kuwakumbusha watumiaji wa usafiri, yani abiria, wasisite kutoa taarifa kwa mamlaka popote pale wanapokutana na changamoto. Wanaweza kutoa taarifa katika ofisi zetu au kwa kupiga simu namba ya bure ambayo ni 0800 11 00 19.
Ukaguzi huu uliofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA kwa kushirikiana na LATRA unatupeleka kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri ardhini.
Ina faida nzuri sana inapokuwa imetokea matatizo mbalimbali, sababu hiki ni chombo cha moto, inaweza ikatokea imepata ajali ama pikipiki imewaka, na inakuwa ina urahisi sana kupata msaada. Kwa hiyo ni jambo zuri sana chombo kuwa na bima. Anapopita kukagua inakuwa na manufaa. Kunakuwa na manufaa kwa sababu bila kupita kukagua hawatajiridhisha kama kuna vyombo vingine vilikuwa vinatembea havina bima. Kwa hiyo lazima ukague ili ujiridhishe kama chombo kweli kina bima.
Kama msafiri yeye, faida ipo kwa sababu naweza chombo ambacho pengine tumepanda kikiwa kina bima, tunaweza tukapata nacho hata ajali tukapata manufaa ya matibabu, kwa sababu ajali wakati mwingine zinakuwa ni kama dharura. Sasa kama dharura inakuja wakati huo pengine mwenyewe huna, na huyo anayekiendesha hicho chombo naye ni mtu tu wa kawaida, naye hana uwezo wa kukugharamikia kwa muda huo, lakini wakati huo kama bima ipo inakuwa inasaidia.
Nawasihi watu ambao hawajakata bima basi wakate bima, kwa sababu bima kama bima ina maana ukiacha katika kulindia chombo chako, kwa maana wengine ni bodaboda, abiria wako, ina maana anaweza akapata huduma kutokana na bima ulioikata. Abiria wako itakuwa mtu wa taxi pia anapata huduma kutokana na bima aliyoikata. Kwa hiyo kwa kifupi ni nzuri ukiwa na bima, kwa sababu bima itakusaidia kupata huduma ambayo zile ungeshindwa kupata kama hutokuwa na bima.
Usimamizi na udhibiti wa shughuli za usafiri nchini unapaswa kuwa rafiki na wezeshi kwa watumiaji, kama ambavyo inasisitizwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Ushirikiano wa LATRA na TIRA unawezesha wasafirishaji kuzijua na kuzifuata taratibu rasmi, huku watumiaji wa huduma wakiwa wamelindwa. Mpaka kufikia hapa, kipindi cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba, kwa heri.